الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا Allah، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa taufiki, uhai na uzima kuendelea na kipindi hichi chetu cha Alhayatu Zawjiyya, maisha ya ndoa, namna gani hizi ndoa zetu zitakuwa ni anavyoridhika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hasa tuliangalia mambo kadhaa yaliyotangulia, leo tumefika kule kupeleka posa. Hichi ikiwa ni kipindi cha 9 inshallah taala. Ni muhimu sana uanze part 1, 2, 3 tuliozungumza faida za ndoa nini, umuhimu wa kuoa nini, kuchagua mke, kuchagua mume, hasa uko tayari kupeleka posa. Tumezungumza unapopeleka posa kuna mambo yanakubalika na kuna mengine hayakubaliki. Ukipeleka posa isiwe kwa wale ambao wameharamishwa kwenye Qur'ani kuwaoa, tumeeleza kwenye part 8 iliyotangulia, wala isiwe ni wale walioharamishwa temporary kama ndugu yake mke wako ama ameme yake ama khalati yake, ama isiwe wapeleka posa ya mke wa mtu ama kumshawishi mke wa mtu tulivyozungumza, ama mwanamke ambaye yuko kwenye eda amewachwa bado haijamalizika talaka zake. Mara nyingi kuna wengine hupeleka na wengine huwaoa kabisa, kwamba amewachwa tu baada ya mwezi mmoja, niko tayari mimi nikuoe, hata eda lake hajalimaliza bado, pale ni haramu, munazini, bado hajamaliza eda lake. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea wakati ni mpaka ikiwa mwenye mimba azae lazima mpaka ameleze kuzaa ndio aweza kuolewa. Ikiwa ni mwenye kuona hedhi ni tahara tatu, haoni hedhi ni miezi mitatu, mpaka yamalizike ndio unaweza kumuoa. Tulisema ikiwa wewe uko na wake wanne kwenda kumtafuta watano, kupeleka posa watano, kwamba utaka watano ni haramu. Kwamba ikiwa mtu ashaposwa tayari kuipeleka posa yako wewe ni haramu. Ikiwa yuko kwenye haji ama umra, mwanamke kumpelekea posa ni haramu. Tumesema unakubaliwa kuzungumza na yule mwanamke ambaye wataka kumwoa na pia kumwona. Sasa insha Allah kuna adab, kuna mambo mengine muhimu ya kuzingatia unapopeleka posa. Ni muhimu adabu alkhitba, alistikharatu walistishara ni jambo muhimu sana. Wewe nyote wawili upande zote mbili, mpaka pia wazazi wakiweza, swali istikhara, mpe Mola wako subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ni rakaa mbili, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kulitaka jambo amwachie Mwenyezi Mungu amchagulie. Ya Allah, mwenye kudra ni wewe, ndio wewe wajua mbele yangu iko na nini. Jambo hili utalisema kumwoa mtu fulani, kama ni kheri yangu kwenye dini yangu na akhera yangu, ya Allah nisahilishie. Ama ya Allah, mwenye kudra ni wewe, mwenye kujua ni wewe, unajua yaliyoko mbele na mimi sijui. Ya Allah, ikiwa jambo hili ni shari na mimi kwenye maisha yangu hapa na akhera yangu, ya Allah nibadilishie, nipe bora. Kuna dua insha Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wal istishara, kuna al istikhara wal istishara, kushauri watu. Usiende tu ni kitu haraka haraka, umeingia asubuhi, jioni wataka kumuoa yule, umemwona tu hivi, jioni la, hii ni ndoa, ni ya maisha. Uende with an intention kwamba ni lifetime mpaka tuhitimishane. Sasa isiwe tu ni mambo kiharaka haraka, la, lazima kila moja ufanye ile homework yako vizuri, muangalie. Istishara ni muhimu sana. Uulize, uliza ndugu zake, uliza watu, ndio ma khaba man istakhara khaliqahu wastashara makhluqahu.
Huleti hasara ikiwa wewe istikhara umemwacha Mwenyezi Mungu akuchagulie na ukashauri watu. Mwenyezi Mungu jambo lolote liwe dogo ama kubwa, Mwenyezi Mungu hulitia baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea na Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Sayyidina Jabir alisema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafundisho yake alikuwa yuallimu ashabahu al-istikharata fil umuri kulliha, akiwafundisha masahaba zake kufanya istikhara, kumwomba Mwenyezi Mungu kumchagulia kwenye mambo yao yote. Sasa ni muhimu na sisi tuhakikishe yule khatib na makhtuba yule mwanamke na mwanamume wote wasali istikhara, waulize, wafanye homework, vipi, yuwafanya nini, amesoma, yuwafanya kazi, mwangalie ataweza kuchukua ile masuhulia. Si tu ni mtu mara ukapata habari kuna mambo mengine ukayapata baadaye, ukashtuka sasa ndio ile yachangia ile ndoa kuharibia. Mimi sikujua kwamba akilewa. Pengine ungeuliza tu kidogo, ungeambiwa marafiki zake ni fulani na fulani, clubbing hawatoki siku zote wako clubbing. Mimi sikujua kwamba yeye yofanya jambo fulani. Ungeuliza tu ukaambiwa babake balikuwa ni hivyo na yeye pia hivyo, siku zote tunamuona maskani yuko hivi. Ungeuliza, ungefanya istishara, ungepata kuyajua. Na ni muhimu sana upande zote mbili za mume na mke kutoficha aibu. Ikiwa mwanamke ana aibu fulani lazima waziseme, na ikiwa mwanamume ana aibu fulani lazima aziseme. Tutakuja kuzieleza ikiwa yoyote upande wote amekwenda akaficha mwenzake akaona akawa haikumridhisha lile jambo. Kuna mambo mengine hatuwezi kujua, pengine mwanamke ana jambo ndani ya mwili wake huku, pengine kuna jambo nikimwona hivi siwezi kujua. Mfano, kuna maradhi ambayo ya kupozea epilepsy, mtu huanguka na nini akapotewa na fahamu na nini. Hasa siwezi kukuona hivi mimi nikajua pale pale. Hasa ikiwa kama hayo, na mwanamke akakaa na mwanamume hivi, hawezi kujua kwamba huyu alioa akawacha, pengine hakuzaa mara kadhaa na nini, pengine ameambiwa hazai, hawezi kujua. Hasa ikiwa amejua mwanamke na huyu amemficha, ana haki aende kwa kadhi aivunje ile ndoa. Hasa ni muhimu unapopeleka ile posa uwe umefanya homework yako vizuri, ni kwamba umemtafuta mwenye dini, mwanamke mwenye dini na mengine sasa, ikiwa uzuri na mengine na mengine yote, lakini Mtume wa sallam alisema hakikisha ni mwenye dini, ile ndoa itakuwa ni yenye kuheshimiana, ni yenye kupendana, ni kila mmoja kujua haki ya mwenzake na ni yenye kudumu, madamu kila mmoja yuamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa hakuna dini, mwenyewe maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayajali, wewe maamrisho yako pia kama mume hatoyajali. Ikiwa yeye Mungu hamuogopi, anafanya atakayo yeye, haswali hanini, pengine wewe hata kuogopa, siku kuogopa, hata hakujali, atatoka ingie afanye na nini. Hasa ndio muhimu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, hakikisha dini yake mume amekuja. Jambo la kwanza mzazi aulize, vipi, ni Muislamu? Naam. Vipi akhlaqi yake, muamala wake? Si tu kwamba yuaswali, tulisema alhamdulillah yuaswali yafunga, la, muamala yake wake na watu ni vipi? Lingine, ikishaletwa posa, mzazi ni juu yako wewe kulinda maslaha ya binti yako. Usiangalie huyu amekuja ni mwenye dini mzuri na amtaka binti yako, na pengine binti yako yuamtaka, lakini akaja mwingine ni tajiri, yuko sawa, pengine hata hulewa, hufanya machafu, ni mzinifu na mengine, ukawa mtanguliza huyu kwa ajili ya tamaa ya dunia. Pengine yule binti ni yatima. Sasa wewe kama ami yake, wewe kama babu yake, wewe lazima uyalinde maslaha ya yule binti, utakuja kuulizwa mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala. Je, swala hufaa kuivunja ile posa Shaletwa zawadi, yalifanywa ya kufanywa yote. Je, yafaa mtu kuivunja ile posa kusema basi mimi sitaki tena? Naam, yajuzu, hakuna shida wala matatizo kwamba upande zote mbili, hii hakuna binding agreement, hakuna bado kwamba yeye pale ikiwa imetokea nikah hapo ndio kuna nini mpaka zipatikane talaq, lakini ama khula. Lakini ama huyu ameleta tu posa, anamtaka na nini, akafanya aliyofanya, alileta zawadi, akafanya yote, hapo muna right pande zote mbili. Ikiwa umesikia mambo ukaenda ukafanya research zako bado ukayapata pale, ni very simple kusema tu basi mimi inshallah sitoendelea na jambo hili, munipe udhri upande zote mbili. Baba wa mwanamke sema pole sana, alhamdulillah mmekuja na jambo la kheri, tumeliona ni kheri, lakini mwanamke amefikiria sana na mimi nimefikiria, naona hatutoendelea inshallah taala. Mwenyezi Mungu yule amfungulie kheri zake na huyu Mwenyezi Mungu amfungulie kheri zake, basi ni mpaka hapo tu, si lazima watu kuteta. Sasa hukumu ya zile mfano zawadi alozileta, pengine ameleta pete, pengine ameleta vitu amemletea, ni vipi? Kwa Imam Shafi'i anasema mwanamume ana haki kuregeshewa vitu zake. Imamu Ahmad anasema ikiwa mwanamume ndiye ameghairi akasema mimi simtaki tena huyo binti, sasa atakuwa haregeshi vitu alopewa. Na ikiwa ni mwanamke ndiye ameamua mimi simtaki, basi mimi simtaki, sasa anasema ana right yule mume kuregeshewa ikiwa ameleta chochote. Hafalatul khutuba mukhalafatun lishar'i, kuna zile party wanazoziita kizungu engagement party, ama posa imeletwa kufanywa party, sharia haikubali. Wanazuoni wanasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni ile posa ifanywe kisiri, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istainu ala injahi alhawaiji bilkitman, mambo yenu fanyeni kwa kufita, kwa siri. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, mwenye neema yoyote huhusudiwa. Pengine binti yako juzi tu ameolewa, ameposwa juzi tu, sasa kuna posa nyingine imekuja, sasa kuna mwingine, kuna mwenzako jirani yako ana mabinti yake kadhaa na bado hawakuolewa. Watu husudiana. Hasa Mtume wa sallam akhful khitba alisema ficheni ile posa, ficheni kuposana, wa a'linu nikaha, na nikaha itangazeni. Ni muhimu nikaha itangazwe, kila mmoja ajue huyu ni mke wa fulani, lakini ile posa ifanywe kisiri, taratibu, na hakuna, si kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwenda kumefanywa pati, haya mshike mkono hivi, pigeni picha, haya basi atatoka nampigia, haya fulani nataka kuja kidogo kwenda na yeye out kidogo, tufanye shopping kidogo. La, mambo kama hayo sharia haikubali. Na akitaka kuzungumza na yeye lazima awe uko mahramu wake, na haikubaliki tu hivi hivi. Al-istisharatu, kule kuulizwa wewe umeulizwa vipi huyo kijana fulani amekuja kumposa binti yangu, wamwonaje wewe? Sasa na dini yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-dinu nasiha, dini ni ya kupeana nasaha. Ndugu yako Muislamu akija akitaka nasaha umpe nasaha. Sasa unamwambia mimi huyo namjua ni kijana mzuri, akhlaqi yake mzuri, ni mtu responsible, ana kazi vizuri. Na ukiwa wajua mabaya yake pia kuyasema ni muhimu, itakuja kusevu hiyo ndoa kule mbeleni isije ikavunjika ikiwa kuna mambo la mimi huyu kijana ninamjua saa zote yuko anakaa huku vibarazani miraa mpaka usiku saa 7. Mimi mara nyingi huwa nimesikia, sikusikia, namjua Kwamba huenda clubbing, hufanya haya, ama mimi ninamjua kwamba alhamdulillah yuasali, akhlaqi yake ni mzuri, amesoma mahali fulani. Ukiwa unayajua mambo, sema yale unayoyajua bila kuzidisha wala kupunguza. Usimsifu mashallah yule, mashallah ni hivi na hivi na hivi. Kuna mengine umeongeza, utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mengine usiyapunguze, ukaja ukaficha, unamjua pengine ni bakhili, pengine yapiga wanawake, pengine wajua kwamba hazai, pengine kuna mambo unayoyajua. Je, kule kuficha aibu zake ni vipi? Upande zote mbili tulivyosema haifai kuficha, na wewe unayoulizwa ukashauriwa kuhusu mwanamke huyo, vipi huyo mwanamke, vipi huyo mwanamume? Kila mmoja akija ndugu yako Muislamu kutaka ushauri, lazima useme yale unayajua. Je, mimi nikimsema kwamba ni hivi na hivi itakuwa ni ghiba, kwamba mimi nimemsengenya? Haiwi kumsengenya. Hapa ni maslaha ya ile ndoa, maslaha ya dini, ni kueleza unavyojua wewe. Je, nini hukumu ya ukiwa umeficha, ama upande moja huyu ameficha mambo ama huyu ameficha mambo, hukumu yake nini? Haifai kisharia, haifai. Bile ndoa inakuwa null and void kabisa ikiwa wewe umeficha mambo na yakawa yametokezea. Sasa ikiwa moja kwenye upande zote mbili, mume na yule mke mwenye kutoa posa na yule anayoposwa, ikiwa imepatikana ameficha aibu, mfano mume hana uwezo wa wala nguvu za kiume hana, ama ana maradhi fulani anamaffect nguvu zake za kiume, lazima aseme. Kuna maradhi fulani, pengine ana kansa, ameambiwa kansa yake yaweza kumletea madhara kwenye maisha yake na nini, ama yatumia madawa hayo yanamdhoofisha na nini, kila lazima ayaseme. Mwanamume ikiwa yeye hazai, yule mwanamke ikiwa yeye hazai, ameshapewa ripoti na daktari, lazima adisclose, aseme. Pengine aweze kuniambia mimi siwezi kuzaa, alhamdulillah, akakwambia alhamdulillah, mimi na kuoa ni mke wa pili, pengine alhamdulillah na watoto wanne watano, inshallah, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa watoto mtihani hivyo, alhamdulillah, hakuna tabu. Lakini umemweleza, si kwamba yeye ataka kuzaa na wewe mara akapata ghafla. Ana haki. Ikiwa mfano una epilepsy, wazimia mwanamume au ama mwanamke, mara ghafla uzimia, ana maradhi ya epilepsy. Sometimes maradhi kama hayo yanaweza kuaffect kwenye kuzaa. Wengine wanasema madaktari, wengine wanasema hai affect, hasa maradhi kama kuzimia, mara tu mtu ghafla mmeoana, mkwenda mko mahali umeanguka na nini, ufikirie mtu kama yuafa na nini, kumbe nayo ni maradhi anayo humtokea mara kwa mara hivi. Sasa una haki ujue, pengine kuna uandazimu mara moja moja humjia hivi, awe ni huyu mwanamume ama pengine mara ghafla tu upotewa na fahamu na nini akafanya vituko. Lazima ueleze. Alistihadatu daima, mwanamke yule kuna mambo huyawezi kuyaona mpaka pengine ana istihadha, damu ya kutembea tu haikatiki, mara nyingi damu ya maradhi. Lazima umweleze ikiwa kuna jambo lolote ambalo laweza kuleta madhara kwenye ile ndoa, upande zote mbili lazima waieleze, otherwise kila mmoja wao ana haki kwenda kuivunja hiyo ndoa. Ni lazima mwanamke na mwanamume wawe wanaeleza. Mfano kuna kitu hapa unayo kwenye uso wako, ukaenda ukatumia ma makeup manini, una birthmark kubwa hivi mfano, ukapaka ma birthmark manini ama kala yako na nini, ama ukawa pale anakuja kukuangalia amekuona maajabu na nini, mara ghafla akishaosha kuona ni mtu mwingine wewe kabisa.
Hayo yote hayafai. Pengine una alama fulani, pengine una tabu fulani, lazima uidisclose. Dini yetu si ya kufichiana, si ya kufichana kabisa. Man ghashana falaysa minna, mwenye kufanya ghish, kuficha mambo na nini, falaisa minna, si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na la mwisho insha Allah, ni kwa nini tukipata kijana ambayo yuko sawa hatupeleki sisi kama mababa kupeleka ukamwambia, ukapeleka posa kwa mzazi wake, aambia mimi na binti yangu alhamdulillah, amesoma na dini kila kitu, nimeona kijana wako ni kama yuko tayari kuoa na nini, naona alhamdulillah tunaweza kuozesha hawa wawili, aonaje na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Saidina Ali, vipi onaje, uko tayari kuoa? Akamwozesha binti yake Sayyidatuna Fatima. Saidina Umar akamwambia Saidina Abubakar, vipi onaje binti yangu Hafsa, Sayyidatuna Hafsa wamuonaje? Alipokuwa hakumjibu akampeleka kwa Saidina Uthman, akamweleza, vipi uko tayari kuoa binti yangu Hafsa? Saidina Shuaib tulisema alimwambia Nabiullahi Musa, vipi hawa binti zangu wawili mchague mmoja wao mzuri, wewe ni mtu mzuri, akhlaqi mzuri, mchague kama uko tayari kumwoa, na akamwoa. Hasa na sisi pia tunaweza, na sharia haikatai insha Allah taala. Hizo ama hayo ni mambo muhimu, na tutahadhari sana ndugu zangu, mambo ambayo yanafanyika ya haramu kwenye posa, ikiwa kufanywa pati, makeki, kulishana, kuvalishana pete, kwenda auti, kwenda basi hawa sasa alhamdulillah wanajiandaa sasa, ni Septemba, harusi ni Disemba, wanaweza kwenda auti pamoja. Mara nyingine hutokea machafu na manini, wakaenda mara wakawa kila mmoja ataka kushika njia zake, itakuwa pengine hata amekwenda akafanya mambo na yeye na kila kitu, itakuwa ni haramu na watu wamemwona nje na yeye na nini na itamharibia jina la binti yako. Sharia haikubali, hayamridhishi Mwenyezi Mungu kwamba wewe utamkubalia asafiri na yeye, atoke na yeye, waende out, aje nyumbani atakavyo yeye na nini. Kuna wengine aliyadhu billah, mpaka wengine huenda huishi pamoja, ni kama wanavyofanya wengine wenye dini nyingine. Ni haramu tufanye ibada kama hii ni ya ndoa, iwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile foundation ikiwa ni ya khairi, tutapata matunda mema inshallah taala, talaka zitapungua. Lakini ikiwa umeanza kwa haramu, kushikana mkono, kupigana picha, kutumiana picha mbaya mbaya, kumuonyesha video call mbaya mbaya na mengine, kwenda kula out, kufanya yote, hii ni posa. Kumalizia, hii ni posa, haijahalalisha chochote, haijahalalisha, si ndoa mpaka ipatikane nikah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.